Yo, ladies and gentlemen, boys and girls, kama kawaida ni boy wenyu tu wa nguvu tena sana, BBOYHRRY, B-Boy Harry ndani ya Top TV, FMK Wazoefu Show, na leo niko na mzoefu mmoja wa nguvu tena sana, yani undo Secretary General wetu Kajiado North. Kama kuna kitu inafanyika ya football, lazima ako anajua, lazima ako anajua ni nini, ni nani na ni wapi, au sio? Kama ni fixture, kama ni team, hakuna kitu yote ya football inaweza fanyika bila yeye mwenyewe kusema nimetia sahihi ama nimeagree. So ladies and gentlemen, kwenye gumzo letu ya FMK Wazoefu niko na mzee mmoja mzima tena sana, mheshimiwa mwenyewe SG. Vipi bro, uko fiti?
Poa sana. I'm good.
Tujulishe tu kwa majina tu ni nani at least, na pia watu mtaani waweze tu kukujua.
Okay, kwa majina ni James Mwangi Mukumu aka Jemo coach. Most of the people wananijua kama Jemo. Yeah, those are my full names.
Jemo, actually tunaweza enda sana jina Jemo.
Yeah.
Lakini SG, wacha tu tuanzie tu kuanzia juu yani. Passion yako ya mpira ilianzia lini na ilianzaga vipi?
Wow. Hey, passion yangu ya ball ilianza kitambo.
Hiyo kitambo sasa.
Kitambo.
Ehe.
Actually niligrow somewhere mahali tulikuwa tunacheza ball kuanzia tukiwa watoi. Mahali nilikuwa chungulia out of the window naona uwanja ndio ile at that particular time. So ilikuwa hata nikitumwa shop hata singeenda because most of the time
Unapita tu ni kwa grau.
siku hizo tukiwa wadogo unacheza ball mpaka hata lunch unasahau ni lunch hour. So passion yangu ilianza kitambo sana ya ball.
Najua. Ni noma sana, ni noma sana.
Kitambo.
So ukiendelea tu kugrow hivyo tu yani.
Yeah.
Any maybe academies ama any leagues that umecheza ama any tournaments that umetake part of ukigrow?
Okay. Nikigrow actually nilicheza because niligrow kwa kambi ya Posta yenye of now ni MMU.
MMU.
At that particular time, hapa tu, at that particular time it used to be a kambi.
Hapa hivi tu nyuma yetu tu.
We had a very good team na siku hiyo kulikuwa na teams kama Post, Kisumu Posta. Posta had so many teams. So as we were growing there, wazazi wetu wakiwa hapo, wale wachezaji wa Posta walikuwa wanakuja kwa hiyo training school na walikuwa wacheza top tier leagues. So wakuja kwa training school, they used to train kwa uwanja. Na ni nani walikuwa kwa hiyo uwanja? Ni sisi.
Nyinyi. Yeah.
So tukiwa wadogo sana tulikuwa tunawabebea mabag wakienda magame, tunaenda mazoezi, tunafanya nao mazoezi. So out of that pia hao hiyo influence ilitusaidia tukagrow.
Yaani mlikuwa mnapata first hand experience.
First hand experience direct, bila hata kuwa na coach ama kuwa na anything, ni sisi nao, we just train together.
Hiyo ni noma sana. Hiyo ni interesting sana.
So ili to help sana kukua kwa hii industry ya ball, and that's why tuko that deep in this football.
Football.
Yeah.
Nice one. Juu wenyewe naona kabla mpaka mahali umefika, before yenyewe hata ufanye kenye unafanya lazima ukuwe na hiyo mizizi ya mahali ulianzia.
Yeah. That's very true. Huwezi toka from nowhere ukuje ukuwe tu just anything. Lazima uwe na mizizi.
Na mizizi.
You've seen what it takes. Umelearn a lot out of it ndio uweze kufanya what you are doing right now.
Hiyo ni amazing SG.
Yeah.
So tukiendelea hata hivyo hivyo. Mpira ya Kajiado sasa uliingiliana nayo wapi?
Okay. Hey, boli ya Kajiado. Mimi actually Kajiado before hakukuwa na football ati tunaweza sema ilikuwa football.
Ilikuwa tupatie story SG.
Ni story ndefu, eh? Nitaiweka tu vishort, eh? But the place ile nakwambia niligrowia, tuna border Kajiado. Just a river and then tuko Nairobi, Kajiado.
Kajiado.
So most of the tournaments ama leagues tulikuwa tukicheza, because at that time hatukuwa wacheza ligi ya federation tukiwa wadogo, tulikuwa wacheza mostly tournaments. The tournaments tulikuwa tunacheza Kajiado because most of the teams zilikuwa toka Kajiado. At that time tulikuwa tunajulikana kama Posta CTS. So kulikuwa na competition iko juu sana at that particular time.
Na imagine, na imagine.
Between from Kajiado and Nairobi. Actually tulikuwa tunaitwa watoto wa mchele, watoto wa kambi, because tulikuwa tukienda mpaka game tunawabebea mpaka macans za juice. Hizo teams za Kajiado tunazipelekea, tukikula tunakula nao, tunawafunga
Tunawaletea lunch.
na tunawaletea lunch. So ni interesting because at that time where we live, hizo timu zote hata tulipo grow tukakuwa tunaweza cheza ligi, tulichoose kucheza under Nairobi because at that particular time Kajiado didn't have any league at ina run.
Sana, sana, sana. Any league.
Yeah. So out of that tulianza kucheza ball. Most of our teams zilikuwa zinacheza Nairobi League.
Oh, Nairobi League.
Yeah.
Ah, nice. So kwa hiyo nini yote, nitwaje hiyo journey yote, especially nini Kajiado kutokuwa na league.
Yeah.
Ni when sasa ndo ulianza kuona by the way, I think tunaweza toka from sasa Nairobi League tuanze kushift sasa from sasa huku, especially ukiwa nao sasa North.
Yeah. Okay.
North was a bit tricky because naweza sema, okay, according to me, because of the experience ile tulikuwa nayo from Nairobi, we tukakuwa tuko na so many teams Kajiado North, because when I grew up, wakati wazazi wangu waliretire from where they used to work, mimi I chose to go and live in Kajiado, just nearby. So out of that, and we were many of us, tukashikana na wale walikuwa huko, and then we came up with a league, a tournament sort of. Haikuwa league ya federation, but it was just a tournament, tukaita Champions League
Sasa Ya Kajiado North.
Kajiado North. So tukaanza kucheza ligi yetu kama Kajiado North. In as much as tulikuwa na a few teams ziko Nairobi zinacheza ligi ya federation, but tukaanzisha yetu tunaita Champions League. So tunaicheza. So out of that ndio Kajiado football ilizaliwa.
Wa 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 wa. Na hiyo ilikuwa mida ya miaka gani hizo sasa?
We are talking of 15, 16 years back.
What?
It's quite some time. 15, 16 years back.
Yeah, hiyo si ati ni time kiasi hiyo.
At that time hata si tulikuwa vijana, we were youth. Hata hatukuwa na mafamilia. We were very young by then.
Out of hiyo tu, hiyo tona tu yenye inajiita Champions League, that's where it was born.
Champions League. That's where it was born. Then we sat down with a few leaders, tukasema tukue hata tuchaguane, tukue na board. We used to have people walikuwa tunawaita wametumentor pia. The likes of akina Pesh, Mbuyu, chairman wa Gethenji, who is now in Kiserian. Those are among the few people pia walitumentor. Unaona, walitusupport sana at that particular time. Hao ndio walikuwa viongozi wetu na wakatupea nguvu mpaka wenye mahali tulifika tukaona we can take over. Tulikaa chini tukasema we need to have a board, our own tu, ya kurun affairs zetu za ball hapo.
Umemention kitu moja na hiyo ni kitu siwezi overlook, structures.
Structures, yeah.
So hata mko ati hakuna mtu yote ati alikuwa anasema ati mimi nimesomea hii ama nimesomea ile, but nyi wenyewe tu mlianza kujiambia, by the way, we need something that inaweza to constitute to
We need something. That's it. Because most of us tulikuwa tumecheza hii ball, but naweza sema unfortunately haikutupeleka where our desires were. Maybe we desired kwenda mbali, tulidesire kuchezea national team, But most of us, since hatukufika hapo, we had the passion ya hii ball.
Which is understandable.
Na wakati tulifika of age tukaona sasa sisi time yetu ya kucheza imeisha, we chose to have a group yenye inatufuata.
At least Na si ati muiwache na nini,
To mentor, we mentor somebody mwenye ako chini yetu.
So tukiendelea hivyo, kwa hiyo nini yote mlikuwa na kina nani hapo sasa?
At that particular time tulikuwa na, we were many, eh? Nakumbuka people like akina Dan, Coach Dan, Coach Mololo, Coach Saidi, Coach Kefa. At that particular time tulikuwa na group ya watu wenye walikuwa na passion ya kurudi pale chini tuanzishe a young generation, Grassroots wa grow mpaka wakuwe mahali tutaweza.
Grassroots sasa mwanzia.
So we did our best.
That's amazing.
Tulisema because we hatukupata that opportunity ya mtu kutumentor atufikishe somewhere, ati ametushika mkono, tukasema na sisi hatutaiachia hapo.
Lazima mrudi sasa na
Tutarudi chini, tuanzie chini to make sure tuko na generation yenye ita go further more than where we were, where we reached actually.
That's amazing, manze. That's amazing.
And we can see the fruits even now. So hivyo ndio ball ya Kajiado ilianza, and tukashikana na the likes of Moses Kamalik, tukashikana na watu, several people, Coach Kibaso, tulikuwa tukashikana watu tulikuwa tumegrow nao, and then tukaanza kumove outside Kajiado North, the other part of Kajiado. Yeah.
Wow. So Kajiado League sasa iliboniwa aje? As in like after kuwa born hivyo.
Kajiado League.
Sasa ilianza na teams ngapi na ilianza na kina nani?
Okay, Kajiado League tulifika sasa mahali tukakuwa we need to be part of the federation because we had so many teams now. Tulikuwa tukienda Nairobi tuna feel hatutoshei. We have so many teams, sahii tuna feel no, we don't need to be in Nairobi anymore because of the regional boundary. Eh? Tuka feel now we need to be on our own. Tunaweza kuwa under Kajiado yenye ilikuwa in a different zone with Nairobi. So tulianza tu kidogo tu, tukaanzisha tu league ya a few teams like 10 by then. Tukaanzisha a few teams like 10, tukakuwa tuna move together Kitengela, tunaenda tunapata kuna a few teams, tunawaanzishia their own league hivyo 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 before tuilete pamoja ikuwe one big league. Tulianza tu na places Kadhaa.
Places tu kadhaa. Na kama unaweza kumbuka vizuri sana, teams kama gani hizo time ndo zilikuwa unasema ndo zilikuwa at least zilifanya, inaitwaje, Ligi ya nini ya especially Kajiado na North, sasa tuseme specifically where you're representing, ilikuwa inashika sana.
North, actually nitaongea juu ya North because hizo zingine zilikuwa za a bit Masaini ndani kidogo, eh. But North tulikuwa so many great teams, eh. Tulikuwa na team kama Ajax, my own team, eh. Tukiwa na Coach Dan and Coach Bololo, kulikuwa 11 T's. Ilikuwa actually rivalry between na 11, kulikuwa na 11 Chasers, which came to me, I believe it came out of 11 T's.
Ajax na
Unaona? And then we had 11 T's. Unaona? And then we had the likes of akina Amazon. Tulikuwa Ngoroi was a very strong team. We used to have Kiserian FC. They were a very good team. Ngong tulikuwa na akina Hillside na akina Banas. So Kajiado North tulikuwa na so many teams which were good. So tulikuwa most of the time hata tukiwa na event ama tournament, we used to play hizo teams. Yeah.
So hiyo time yote, SG, before hata sasa ukuje tufike hapo hivi. Were there any trainings taking part? Kulikuwa na any trainings za coaches, referees, ama tu wasee tu walikuwa wanajitolea na passions tu ndo nini?
At that time, kwanza nakumbuka naweza kurudisha nyuma kidogo because my journey through nimekuwa mpaka referee.
Turudishe. Hey.
My journey through, I've been a referee because now despite being an SG, I'm a match com. A match commissar. Top tier leagues, eh?
Tuanze nyuma tena.
So before going there, after we had the teams, we had the challenge ya macoaches na mareferees. Although ya referees itusumbua sana because sisi wenyewe we used to coach without the training, but out of the experience ile ball tumecheza, we used to coach. Siku hiyo haungesikia stories za training ya coaching. It was so difficult.
Venye tunapata sahi.
Venye saa hii tunapata, it's so different. At that time you used to be a coach on your own. Umecheza ball mpaka wapi?
We.
Una experience imefika wapi? We used to invite the likes of akina Ken Kenyatta pengine tukiwa ma tournaments wakuje, eh?
Imefika wapi, eh? Wow.
Hata we used to kuwa hata tunaenda camp, tuna invite mtu kama Ken Kenyatta, anakuja anachukua 11, anaipeleka camp, wanakuja wanacheza tournament, labda wamefika semifinals kwa certain tournament. So we used to do that, but out of experience tulikuwa angalia majina, wewe umecheza umefika wapi. Then we had a challenge ya referees.
Hey.
Through goodwill ya politicians, the likes of akina Zangi, tukashikana tukiwa na akina Mose, we were a big group, akina Dan, kina Coach Saidi, tukashikana sisi wote tuka challenge our constituency watu sponsor just a course ya referees.
Wow. Wow. Wow.
Course ya referees, because we used to have a very big challenge na referee.
Na referee, yeah.
At that time tulikuwa na so very few, and then through their goodwill tukapata sponsorship ya course ya referees. It came first before tuongee mambo ya course za coaching.
Wow. Ya coaching.
Yeah. So when it came, fortunately or unfortunately, most of us who were even coaches went for that training. So we trained so many people who are referees. In a way ilitusaidia because we learned even as coaches laws of the game.
Yeah, of the yeah. So at least mlipata double training sasa.
Ilitusaidia sana. At least tulipata double training. So being a coach now, you know the laws very well because they keep on changing.
Yeah.
At that particular time tukazishika and we had very good teachers wakatufunza the laws na tukazijua. After we came out of the class, some chose to remain coaches, others tukachoose to be referees.
Referee. Sasa hapo ndo journey yako sasa ikaanza.
Hapo ndio journey yangu ikaanza. Nika move. Si kuanza actually, ni kuendelea, but nikachukua now a different line.
We. Ukaendelea in terms of sasa refereeing sasa.
Other than being a coach, yeah, I became a referee.
Yeah. Yeah.
My other friends wengine wakachoose. Tuligawanika, kuna wale tulichoose kuwa referees, others chose to be coaches.
Referees, kuna coaches. We now, but in your line of experience, I understand that umefanya zote.
Yeah. Yes.
How does it take for you to actually balance the two?
Okay, it depends, eh? Again, it's all about passion, eh? Because sisi husema hii ball ni kubwa.
Yeah, true, true.
It's so wide, eh? It's just you to choose unataka kucheza side gani ya hii ball, unaona?
Mm. Said, yeah.
But sometimes it balance because to my understanding, when I became a referee, it was so easy for me to coach. If you want a good player kwa hii kiwanja, ama if you want to understand a system of a team very well, just ask the referee.
Yeah. We.
Ask the referee.
Enyewe mko na a lot of information and nini and knowledge.
Actually hiyo ilinisaidia sana hata niweze kuwa naweza kaa chini nisome game, naweza analyze game. Unaona? Out of that, despite me being a referee, but ilinisaidia nikaweza kulearn a lot out of this football. So sometimes I'm able now to balance of being a coach and being a referee.
And a referee.
Yeah.
Hey, amazing, amazing. So hata through that, before hata nikuje nikuulize pia hizi maswali zingine, hii hata nataka sana mavijana wenye wako mtaani ama msee yote na wako mtaani wanatusikia. What does it make a good player or a great player?
Okay. To me, number one, it takes discipline. And discipline covers a lot. Because discipline covers your time when you want to train. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa hata ukitoka shule usikie umechelewa mazoezi, ilikuwa inakuuma.
Sana.
Inakuuma, so you must train. Lazima ujue venye unajibeba hata kwa society. You must be disciplined because actually everything is discipline. So it takes just discipline in everything that you do kwa hiyo uwanja, kuanzia mazoezi mpaka lifestyle.
Peke yake. We?
Discipline. That's a key nini ya of being a good player.
Nice one. Of being a good player.
Yeah.
At least niko sure mavijana mtu amesikia. So SG,
SG now.
Secretary General.
Yeah, yes.
Yes.
Yeah.
Tulifikagaje hapo?
Okay. I'll give you a story kidogo.
Please.
Nitarudi, nitaingia siasa kidogo ya federation. When we were at Ajax at that time, nikakuwa niko part a referee, part I'm assistant coach Dan na mambo ya Ajax. I used to be the one doing the logistics, mambo na Ajax. I used to find out kama tuna game, I used to find out, I used to keep records za Ajax, kila kitu. I used to do logistics na Ajax. Out of that, ilinieka so close to the people in office wa federation. At that time it was KFF. Hiyo tu ilinieka so close because kwa ofisi mimi ndio nilikuwa nikienda.
Kwanza the fact that umesema KFF, hiyo ni kitambo sana.
Yeah, it used to be KFF. Kwa ofisi ni mimi naenda. Kukiwa na any meeting, I attend on behalf of Ajax. Kukiwa na any dispute, kukiwa na any disciplinary action, ni mimi naenda kugriliwa.
Lazima utaenda huko. Lazima utakuwa huko.
Why you did this as Ajax? You see? So hiyo ilinisaidia sana nikakuwa so close to the office. And being close to the office, I was able to learn how things run. Maybe how well we can manage a club like our own Ajax. Unaona? Out of that, kukakuja na a few, by then kukakuwa na vita kidogo. There was a time kulifika mahali kwa kuwa na parallel league. There was one league that was ilikuwa inaraniwa na Kasuve, another one ilikuwa ikiraniwa na Nyamweya.
Nyamweya, yeah.
By then.
Actually ilikuwa ni ile ya Super 8 ama ilikuwa ni
Hii ya Super 8 ni ya juzi.
Ni ya juzi.
Hiyo ilikuwa before.
Oh, ilikuwa before sasa hiyo.
Before. As Ajax tukaenda tukacheza Nairobi League. We did so well because at that time tulikuwa na support kidogo ya finances from a tournament that we played, a political one, tukawin a lot of money. It was able ikatu enable, tukaichannel kwa team, ikatu enable kucheza league, and we played in Super 2 Nairobi.
Sasa ikakuwa channel
We won that league. We became number one.
Hey, amazing.
We became number one as Ajax. Now, after that, when ilifika wakati wetu wa kuwa promoted, they created another league which wasn't there. Wakaita, because we were going to a higher league. Then they created another league, wakasema tu tumequalify kucheza this other league yenye wamecreate mpya other than so.
Oh, the main one sasa.
Hiyo ilitufanya tukarebel kidogo because we felt that tunanyimwa opportunity ya kwenda Div 1 na we won, we became number one. But out of that creation, sisi tuka drop out from the league ya Nairobi. And that's why hapo ndio nakwambia hata mambo ya Kajiado tulirudi tukaanzisha mambo ya Kajiado.
Ya Kajiado sasa.
But out of that situation, because we were a very good team, federation ika break katikati, ndio ikakuwa na two parties.
Oh, two party, yeah.
Now this one party, because I was so close to the office, the office ilipogawanika, mimi nikakuwa niko part of this one party yenye ilikuwa na run football under Kasuve. Ikaitwa FKL, Football Kenya Limited. That's the time that Nyamweya petitioned nini kwa arbitratory court. Unaona, ikakuwa it was a long case, because ili take a whole year, but that particular year tulikuwa tunacheza ligi yenye ilikuwa inaitwa Football Kenya Limited.
Limited, eh.
I became A member of that Football Kenya League Limited.
Amazing.
Being that, ilinisaidia because nilikuwa nasaidia na mambo na fixtures, nilikuwa nasaidia mambo ya coordination, my hii pande yangu ya Lang'ata. Hapo nililearn pia a lot on how to run the league.
Wait. Sasa fixtures hapo ukakuwa sasa FS sasa.
Nikakuwa FS at that particular time.
Kula pause.
Yeah. Yeah, it's a journey, bro. It's a journey.
So kuna ule mtu anaweza ona tu yani nini SG wako hapo hivyo anafikiria tu ni kama alianguka tu.
Ni kama ulitoka tu from nowhere.
From nowhere ukakuja tu kama umeanguka hapo.
Ati because umechezesha ball ama umekuwa kwa ball chukua SG. No. No, it took me a lesson.
There is a journey attached to it.
There is a journey attached to all that.
Tuendelee.
So at that particular time nilikuwa naenda mpaka my AGM, the FKL. And then after Nyamweya went to court, after a whole year, the arbitration court ikasema all these parties wavunje FKF, ikakuwa FKL ikakuwa iwezi kuwa, we cannot have a limited nini running football in Kenya. And because pia FKF, KFF ilikuwa imeleta shida, that's when zote zikavunjwa, zikamerge, FKF ikazaliwa.
Zikamerge, yeah. Ikazaliwa.
Now it became FKF. Now we became one again.
Hapo hivyo sasa ushakuwa nini, ushakuwa embodied to the national body sasa.
Body sasa, yeah. When it became FKF, now tukakuwa na teams zetu tukakaa pamoja, tuka harmonize as now Lang'ata, because at that time tulikuwa nachukua Rongai yote iko under Lang'ata. Tuka harmonize vitu and we came up with an office. We came up with an office yenye sasa sisi tulibaki under the sub office, but the main office ikakuwa iko na different people now. Yeah.
That's interesting. That's interesting. So hata sitaki hata fast forward. By then mkimake hiyo yote, still bado ulikuwa una affiliate na nini za Kajiado ama nini Rongai ama North bado?
By then tukifanya hiyo yote, unfortunately most of our teams zilikuwa share drop kucheza league ya Nairobi because of the Okay, wali feel tuli feel ni kama tunachukuliwa we don't belong to Nairobi anymore.
What led to that?
Ni kama sisi, even if we perform well, ni kama watu recognize because of the boundary of where we come from.
Tumetoka.
Sasa by then ndio tulikuwa tumeshaanzisha our own Champions League.
Actually, which to me naweza sema ilikuwa blessing in disguise, because kama inge nini amge realize.
In disguise, Hatunge realize, yeah. By then hata elections zilipokaribia, by then sasa tulikuwa tuna affiliate more on pande ya Kajiado other than Nairobi.
Kajiado Nairobi.
Nairobi.
Amazing. So after hiyo yote isha happen, tumekuja. So tupatie tu ile role sasa ulikuwa una play sasa ukianza kujiengrave now to football in Kajiado.
Okay, at that particular time, because pia niliingia job University of Nairobi, I became a staff there. Niliacha sasa kujiengage more on mambo coordination ya football. Nikakuwa just a referee. I just became a referee. So my weekends zikakuwa ziko so busy, mimi naenda kuofficiate match za federation.
Ya federation,
Nikiappointiwa, nikipewa games, naenda kuofficiate matches za federation.
Unaenda,
So nikaacha kujiengage more because time haikuwa, but even being a referee, I used to go to the office at Nyayo House. Nakutana na viongozi wale walikuwa kina Bango at that particular time, kina Ragos, yeah, tunaongea ongea mambo mbili tatu, because hata reports zetu zote tulikuwa tunapeleka So nika engage more na being a referee other than kusaidia mambo ingine.
bado,
But we used to have tournaments, we used to have so many things huko Kajiado. Ndio tulikuwa tumeanza anza kuregister hizi teams kidogo under. By then our headquarter was in Nakuru. Tulikuwa under, is it Southern Rift? Or is it North Rift or something like that? Yeah. Tulikuwa under that, eh? Now I became a referee, nikachezesha, nikachezesha, but team zetu bado zinacheza ligi. Yeah.
Nice. Sasa cause unaona kama hiyo I think ilikuwa bado ni kama space umepatiwa, lakini bado still ulikuwa very active now on football, but now through now referee.
Through refereeing, yeah.
So tukikuja bado through hiyo experience yote, hizo miaka zimepita, miezi zimepita, wiki, masiku, role ya SG sasa Kajiado North.
Okay. Role ya SG Kajiado North. By then being a referee, najua football and politics, my friend, huwezi tenganisha.
Ni kweli, they go hand in hand.
They go hand in hand. Na usidanganywe na mtu they are different. They go hand in hand.
Ni kweli, hand in hand, eh.
Because for you to be a leader, a football leader, Lazima u politic. You must politic.
Na lazima ujue, ni kweli, because bila siasa huwezi jua Kenya inaenda ama nini, yeah.
Bila siasa huwezi jua. We used to politic a lot because the group that we had by then pia ikafika mahali tukatenganishwa, tukatengana kidogo. The same same group we had in Kajiado, tukakuwa tuko na two functions, eh? Tukakuwa tuko na watu wako pande ya north na kuna watu sasa wako pande ya east. So tukakuwa tuko group mbili, but kwa hii north bado tulikuwa na watu wako pande ya east, unaona?
Oh, ya east,
So happenings vitu zikaanza ku happen vitofauti. Sisi tukakuwa independent na wale waka happen wakakuwa under federation. So when it came to elections, our teams in north, most of us, 90% of our teams in north hazikuvote for that particular election when we were voting for a chairman of Kajiado.
We Kajiado.
The election were done by, I think, only two teams from north and teams from east and west.
East And west.
Yeah. Na central. Unaona? So sisi tukakuwa left out from football.
Mko kwa giza, Hamjui nini inaendelea sasa.
From football kabisa. But sisi tukaendelea tu na mambo yetu. I used to just officiate matches, but hatuko part of.
Oh. Na sasa venye federation sasa ilikuwa isha tambua ofisi yao huko sasa.
Yeah, ishachagua ofisi yao, but once elected we chose to work with the office, eh? Sometimes ni mzuri kuobey the authority, eh?
Ni kweli, kweli.
After the election sisi tukakuwa part of the office.
Nice.
Tukajua another election will just come and we needed numbers, so we had to be very good to the office that was there, eh? Because we needed numbers. Tukasema wacha tu register league ya Kajiado na tukue hata na zone yetu tofauti ya kucheza hii ligi ya Kajiado, because it was so difficult, because league is by then actually sisi ndo tulileta hii issue ya the whole league tukue na zone, because we had so many teams in north, but zile teams zilikuwa kidogo zinaenda all the way to Kitengela, all the way to Loitoktok, and the level of the league that they are playing inakuwa so expensive.
Loitoktok, Sana. Hata in fact, hata ukipata hiyo prize money, it doesn't cover the cost itself.
Hizi ni timu za mtaa. It doesn't cover the cost. So we fought for a zone in Kajiado North na tuka emphasize sana na tukaongea na chairman. By that time chairman alikuwa ni a different person. And then watu wakarebel against that chairman, and then we brought in Chairman Alex.
Oh, sasa ndo akaingia sasa.
He just took care. He just came and took over the office.
Nice.
Kukakuwa na consensus, he became the chairman. Now because we worked with him so well, we became friends with him, Chairman Alex. Tukawork na yeye for that particular period mpaka elections ikafika.
Period,
Election kufika, we voted for him.
Sasa ndo akakuinstall sasa kama chairman sasa vizuri.
Akakuwa installed as a chairman of Kajiado.
Nice one. Amazing. So through your relationship, because kile umemention na huwezi overlook, you can't actually work with people that you don't relate well with.
True.
Ilifikaje mpaka mka change the face of now Kajiado football, especially kwanza North, because pia nikiangalia North naona ball, the way mmeweka league, it's very well organized, very well nini, prepared, ziko tabled vizuri, results zikitoka zinatoka instantly. Ilifikaje mpaka at least mkafika to that point whereby hata sisi wenyewe tunaweza taka kufanya hii kitu so that even the office ikiwa juu wanaweza ona kazi yetu na waseme wenyewe kweli hawa watu wanafanya kazi?
Okay, when we became Kajiado, since tulileta hii, because Kajiado is so big, na tukaleta mambo ya tuwe na sub branch, eh? Now Kajiado was a branch, tuka insist we have sub branches, eh?
Sub-branches, yeah.
So Kajiado North we became a sub branch, eh? Kwa tuko na five sub branches, eh? In Kajiado. Kajiado North, because we had so many teams at that particular time, ilibidi tukuwe na consensus because most of our teams hazikuwa zimequalify kufanya election, because even Kajiado North tulikuwa divided. We used to have watu wanacheza pande ya Rongai na watu wanacheza pande ya Ngong na Bull.
Yeah, Ngong. Yeah, true.
Just the same north. Tukakuwa tuko divided, kuna watu tuko north, kuna watu tuko. So what we did with Chairman Saidi, tulianza kutembea all these places tukijaribu kuleta harmony, because wale the people who were there at that particular time walikuwa wameweka division. Ati kuna mtu wa Ngong na kuna mtu wa Rongai, and we are all under one sub branch.
Piga pasia hapo. Sub-branch, yeah.
So first of all, what we did ni kuharmonize, and Chairman Saidi did a lot because ilibidi a move Very fast.
As a leader lazima pia alitake hiyo mantle na akasema, "I'll take charge."
Akaenda Ngong. Tukae chini, shida zenyu ni nini? Bull, Rongai, because actually we did a coup.